Na order, Hamisi. Order, wacha niongee. Mr. Speaker, sir, inategemea who is talking. Alafu ya pili, anaongea nini? Nini inatoka kwa mdomo yake? Anaongea na knowledge na wisdom. Kila mtu iko silent. Na mtu akiongea kila mtu anapiga kelele hiyo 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 hiyo, kuna question mark. Sasa ukiona mimi naongea kila mtu mpaka yes, ni sawa. Haya, niendelee. Raila Amolo Odinga ni moto ya siasa. Na ukiona anaenda kwa nini kwa chama ingine ya UDA, expect breakdown. Hata kina pande ile saa hii wako na ugonjwa ya kolera. Utasikia Gachagua amepanda ndege ameenda Russia sababu ya politics yake. Raila, I'm very sure kama ni looming, kama itakuwa, let me tell you the result, the end product of Raila kiungana na mwingine itakuwa mbaya chama ya UDA. Raila ataenda huko afanye mambo zake, aende na uganga yake, aende na ugonjwa yake, na Ruto ata dance tune ya nani? Ya Raila. Sasa wacha kusema ati nini nini nini. Hata wafuasi wa Raila 3/4 wake walienda huko. Kuna kitu nilisema hapa, Murkomen akiongea anaongea, Murkomen rafiki sana sana ya huyo ya Orengo, wanaenda wanaongea wanaongea wanaongea, na kitu Murkomen alisema, alienda Homa Bay kufungua hiyo airstrip, akasema shida gani Ruto akifanya na Raila, na watu wakasangalia Homa Bay, na hao watu watakuja washikane. Maandamano ya Thursday last time tulikuwa tunasema Raila ni mgonjwa, kumbe akubisa anaongea na Suluhu Kenya hapo. Nani alijua? Na hii saa hii kitu kuna standards sijui ilikuwa ya Thursday ama lini, Raila alisema anaenda kuongea na Ruto na akaandika maneno kama 10. Ya kwanza IEBC itengenezwe. Ya pili alisema opposition leader afanye nini? Afanye kazi na deputy wake. Alafu akasema tena watu wake watatu waende wawekwe kwa serikali kama CSS. Aliongea kitu kama hiyo. Kama Ruto atatii handshake. Na handshake ikienda tu hivi, au wengine watakimbia. Kuna kitu moja Ruto anatafuta tu peke yake, kurudi 2027 mwisho. Na njia ya kurudi huko ni njia ya Raila Amolo Odinga. Na watu wakienda hivi bila Raila, Ruto hatarudi. Ruto ako na advisors very intelligent.
Order. Kuna swali.
Swali itakuja.
Wacha aulize profesa mpaka tukuheshimu.
Huyu amesema
Sema mbunge tafadhali.
yes, mpunga anasema amesema yeye ni mwalimu na mimi nakubali wewe ni mwalimu wangu. Na umekaa na mimi nasikia unaambia watu unanijua, lakini hata mimi nakujua tena sana. Hiyo ni kitu nakwambia ukweli. Sasa tunaongea kuhusu what is the end game. End game tumeelewa ile msimamo Raila Odinga na kuanga nayo. Hata sasa akiingia kwa UDA haribu. Kama aliingia 2018 aliingia kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. End game yake si ilikuwa kae president. Sasa tuambie hata akiingia kwa hii ingine, end game yake atakuwa president. Hapo ndio tunataka kujua. Sababu yeye huingia na uharibu na apati. Kila time anaingia anaharibu, hakuna kitu anapata. Sasa tunataka kujua end game ya hii. Kama Raila Amolo Odinga ataingia kwa hii serikali na haenda akuwe president 2032, hiyo itakuwa ni sawa.
Mpe anauliza ule swali.
Ni swali nimeuliza. Sababu hiyo ni swali nimeuliza sababu nimesikia mnataka kujua end game ya Raila Odinga akiingia kwa hii serikali. Tuliona end game yake ya 2018 mpaka 2022 kuwa alikuwa kuwe president. Na alikuwa amesukuma William Ruto nje ya serikali. Lakini William Ruto akatoka nje ya serikali, zaidi yako kwa kiti. Hiyo deep state, hiyo system, hizo vitu zote zilikuwa zinazunguka nyinyi, bado hiyo end game bado hamuna. Hakikishia sisi kuwa raundi hii hiyo end game itakuja, mnachukua presidency.
Sasa ni swali jibu. Okay. Shika.